Emmanuel Kanisa. Kwa majina naitwa Regina Michael. Mimi ni mtaalamu wa utafiti. Ni digrii ya pili ndio nimesomea utafiti, lakini digrii ya kwanza nimesomea mazingira. Kwa hiyo muda mwingi sana, maana sikubahatika kupata kazi kutoka kwenda kusoma digrii ya pili. Kwa nimemaliza 2020. Nimemaliza bado nikaa napambana kutafuta kazi, lakini sikuwahi kufanikiwa mpaka leo. Kwa hiyo waga napata kazi tu za watu binafsi, wanakuita unaenda unafanya kazi, mnaelewana, mkishamaliza kufanya kazi anakulipa, ninarudi kule ninakokuwa nimetoka. Nikachukua kadi nikaenda nikamuona mtume, nikaongea naye. Nilipoongea naye akaniambia uwe na amani, kama ni habari ya kazi utapata kazi muda sio mrefu. Nikamwambia hapana baba, nina vitu vingine vinanisumbua, nikawa nimemuelezea.
Kwa sifa na utukufu wa Mungu, ni vitu gani hasa ambavyo vilikuwa vinakusumbua? Ni vitu gani hasa?
Yaani mimi nilikuwa na kwanza kwa habari ya mwili wangu, unashangaa yani siku tunaweza katokea hata umekaa, inaweza ikawa sio usiku, hata mchana ukilala tu unashtukia kama kuna kitu kinakuja kinanivaa. Kikishanivaa hivyo, yani nikilala kesho yake naamka nimekonda ghafla, yani nabaki mifupa. Nakuwa nafikiria nina shida gani mimi? Kwa najitahidi na kunywa supu, nakula mayai, yani najitahidi kula kweli vitu ambavyo watu wanakuambia kula mayai mengi, kunywa supu, yani ndio, yani nikiamka asubuhi nakuta yani nimerudia ile hali ya mwanzo, yani nakonda ghafla naisha. Halafu nakuta yani hata tu mwili unasikia umekakamaa kuanzia usoni, yani nakuwa sijielewi, nasema huu ni mwili wangu, alafu hata ukijiangalia usoni unaona huu sio uso wangu. Kwa hiyo nimehangaika hivyo, nakuwa naomba naomba, hiyo hali kama inakuwa inapungua, lakini tena inarudi. Mimi kwa kweli nilikuwa mimi ni mlokole, nimeokoka muda mrefu sana. Kwa hiyo sikuwahi hata kusema kwamba labda niende kwa waganga. Kwa hiyo
Mwaka gani umeokoka hasa kwa ajili ya kuja
nimeokoka 2009.
2009? Kwa hiyo takriban miaka 20 hivi.
Yaani mimi ni mtu wa sifa, mtu wa kuabudu, yaani mtu wa maombi.
Ndio. Ndio.
Ukisema hata wakisema leo sisi tunaenda kupeleka injili wapi, nilikuwa sikosi. Kwenye habari sasa ya kuabudisha ndio siseme, mimi ndio namba kwenye mambo tu ya kumtolea Mungu. Kwa kweli hiki kitu hata toka juzi nilikuwa na tafakari sana. Yaani kuna muda nilikuwa naweza kuchukua hata milioni 1 naenda naitoa kanisani, namwambia Mungu, naomba hii shida iniondoke, lakini sikuwahi kufanikiwa. Kwa kweli nimeteseka sana, nimehangaika sana. Lakini
Binti huyu kutoka Dodoma amehudumu katika makanisa katika nafasi mbalimbali, kiongozi wa maombi, kiongozi wa kina mama, kiongozi wa sifa na kadhalika, lakini Mungu hakuwahi kumtendea. Sasa pamoja na kuhudumu katika hizi shughuli za kueneza Injili, za kina mama na kadhalika, mlikuwa mnafanya nini hasa kwenye huduma?
kwa mfano tulikuwa tukipanga labda kamati ya injili, tunapeleka injili sehemu fulani. Kwa hiyo tukifika kule, kwa mfano labda tunapeleka injili kwa siku 3. Kwa hiyo tukifika pale tutaweka spika, tunapiga mapambio pale, wenye kuweza kutusogelea pale, mtu unakuta ameandaliwa kutoa neno, anatoa neno, anahubiri, akimaliza kuhubiri basi tutaanza sifa na kuabudu kwa ajili ya kuombea watu ambao watakuwa labda wengine wamedondoka na mapepo pale. Na kwa kweli sijui, nikijiuliza sana wakati mwingine moyo unaumia, maana unakuta mimi ni kati ya watu ambao unakuta yani watu walikuwa nakuta wanakuja pale wamefungwa, yani mtu ana mapepo makali, lakini mimi nilikuwa ni kati ya watu ambao hata wananiamini. Yani tukienda kuomba pale tunaomba mpaka huyo mtu anafunguliwa, na tukimaliza hapo tunaanza injili ya nyumba kwa nyumba, tunaenda kuwashuhudia, tunaingia nyumba moja baada ya nyingine mpaka ikifika jioni labda saa 12 tunarudi nyumbani, na kesho hivyo hivyo. Ndio tukawa tunafanya kwenye hicho kipindi cha kupeleka injili kwenye Kwenye jamii.
Miaka 20 ya kupeleka injili kwenye jamii, lakini matokeo hayakuonekana. Unaweza ukaona namna mwovu Ibilisi anavyokuweza kukuficha na kukubana ukawa kanisani, lakini wala usipokee chochote. Tunayo neema ya kipekee kuwa mahali hapa ambapo tunamuona Mungu akitenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Ndiyo.
Basi hiyo Jumatano ibada ilianza. Sikuwahi kuwahi tokea nianze kusali hapa, sikuwahi kuwahi kuanza sifa na watu wote, ila Jumatano ile kwa sababu nilikuwa nimewahi, tukaa tumeanza sifa wote. Kwa hiyo yani kwanza nilisikia amani sana, tulisifu sana hiyo siku ya Jumatano, nikawa nimesikia amani kweli moyoni mwangu.
Na wewe ni kiongozi wa sifa huko ulikokuwa.
Napenda sana kusifu. Kwa hiyo
Hebu akupe maiki kidogo, usifu kidogo tu kwa sifa na utukufu wa Mungu, na anayekutazama ajue kweli huyu hajapangwa hapo mbele.
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Tumshangilie Mungu kwa sifa na utukufu wake. Tukiendelea na ushuhuda wa Regina kutoka Dodoma.
Kwa hiyo ikafika muda wa ibada, mtume akawa ameingia, akawa amenigusa. Aliponigusa, yani sasa sijui pale kilichoendelea. Baadaye tu nilikuja kujitambua niko hapa mbele, ananiambia mwanangu nyanyuka. Nikaa nimenyanyuka, yani ghafla nikaa nasikia mwili umekuwa ni mwepesi, maana kuna wakati unakuta yani mwili kama sijui nimebeba nini huku kichwani, unakuta yani nasikia kama kuna kitu hivi kinavuta damu. Yani ndio nimeishi hivyo maisha ya hivyo. Lakini ile Jumatano ile baba ananiambia nyanyuka, nikahisi yani mwili uko mwepesi, na nilivyorudi nyumbani hiyo siku nimelala sana. Nililala maana nilikuwa ninalala, yani nalala ule usingizi wa mang'amng'amu, yani unalala ni kama yani ile roho ikija kunivaa hivi, yani nakuta usingizi haupo. Nitajilazimisha kulala lakini mpaka inaweza inafika asubuhi hivi, yani hamna nilichosinzia, yani unakuta nipo tu nimechoka, yani nimechoka kweli kweli. Lakini ile Jumatano namshukuru Mungu niliweza kwenda kulala vizuri. Hata ile juzi
Tuongeze makofi zaidi Mungu anapotenda kwa mwenzetu. Kwani hiki kitu kilikuwa kikikuvaa unajisikiaje hasa? Kinakujaje hasa kwa mtu ambaye angependa kujua?
yani kwanza waga ni kama niseme sijui, yani hicho kitu kunijia ni kama yani sijui mwili ulikuwa unaandaliwa sijui, maana unakuta hivi niko vizuri, ghafla unasikia kuna kitu kinanivaa, afu mwili unagoma kabisa, yani nasikia mwili yani sio wangu, yani nasikia mwili umegoma, hata kama nikiwa nimekaa hivi, yani sitaki hata kwenda kunyanyuka hivi kuchukua kikombe. Hasa ile roho naishinda, nasema naweza nikanyanyuka tu naenda nachukua kile kikombe. Sasa ukikaa hivyo kama baada ya nusu saa ndio unasikia sasa yani kitu kizito kabisa kinakuja kinakuvaa hivi. Yaani kikishanivaa, yani hapo unakuta hata mwili naishiwa nguvu. Kwa hiyo nakuwa natembea hivyo najikaza, lakini unakuta sina nguvu kabisa. Kwa hiyo nikilala yani naamka nimekonda nimeisha. Alafu unakuwa unasikia kama hicho kitu kinakuwa kinazunguka mwilini.
Ndio, ukajikuta uko mbele sasa baada ya mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi kukugusa na ukarudi nyumbani sasa unavyoelezea ukalala vizuri kabisa.
Ndiyo, nililala vizuri sana hiyo Jumatano na Alhamisi nimelala vizuri. Yaani niseme kwa kweli nakuwa najisikia vizuri. Na wakati mwingine hata kula, yani nilikuwa mimi hata ile chapati moja wakati mwingine inaniwia vigumu. Yaani najilazimisha kuimaliza ile chapati moja na kikombe cha chai. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli toka Jumatano Ninakula kila baada ya muda nahisi njaa. Kwa inawezekana hata kwenye habari ya chakula na kwenye nilikuwa nimefungwa sijui.
Tumshangilie Mungu kwa matendo yake makuu. Ni Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Kitu gani kingine ambacho Mungu amekifungua ndani ya huu muda mfupi kabisa?
Kitu kingine ninakuwa tu ninaona amani. Wakati mwingine nilikuwa ninakaa hivi nakuwa naona mauti. Lakini kwa niseme kwamba kwa kweli nimezunguka, nimeombewa, nimeomba, yani sikuwahi kufanikiwa. Kwamba mtu tu mwingine, watumishi wa Mungu akananiambia kwamba wewe una nyota kali sana, inawezekana wewe baadaye hata ukawa waziri, lakini basi anaishia kuwa ni maneno. Sikuwahi kufanikiwa yale maneno niliyokuwa ninatamkiwa. Nakuwa namuuliza Mungu, nasema yani mbona nakuwa naambiwa mambo makubwa siyaoni? Lakini kwa kweli niseme kwamba inawezekana sikuwa katika madhabahu iliyo sahihi. Niseme watu wa Mungu kwamba hapa ni mahala palipo sahihi. Kwa hiyo
Tumshangilie Mungu kwa neno hilo. Tumesimama katika madhabahu halisi na Mungu anatenda kupitia kwa mtume wake.
Kupitia mtume wako kanisa limekombolewa, kupitia mtume wako taifa limekombolewa.
Akimaliza kufunguliwa vizuri, atakuamsha. Amekuja ofisini, lakini ajira mpaka mtakapomaliza hii injili. Ana power kubwa. Mnajua Wasukuma mna mambo mazito. Na ndio maana Biblia akili kwamba akili kwamba Biblia Wasukuma mvaa vizuri. Na naona sura yake sio kwa kwa kabisa. Na kuamuru achilia ajira, achilia afya yake. Wewe jini mahaba usimpande tena kwa jina la Yesu. Out! Out! Jini mahaba. Wewe ni nani?
Niache, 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 hapo niache, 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 niache,
Nimesema lazima apate ajira. Na ajira anapata muda mfupi. Muda mfupi. Unapata ajira. Miaka mingapi tafuta ajira?
Maliza shule kwa miaka 5 sita.
niache, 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 niache,
Naona anapata ajira tena nzuri. Simwachi. Hatumwachi. Hatumwachi. Wewe analia. Kisa atulii.
uniache, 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 niache.
Hebu angalia. Jamaa tumwache. Tumwache?
Hatumwachi.
Yesu hawezi kumwacha. Amekuja kuolewa na Yesu. Kwani unazuia asipate ajira?
Apate kazi. Sitaki apate kazi.
Mnamsababishaga nini? Kazi na nini kingine?
Tulishamfunga kwanza asizae, hatazaa tena, hatazaa tena, hatazaa tena.
Kwani mtaki azae apate kazi kwa nini?
Hatutaki tu azae tena.
Huyu mama nasikia amesoma. Si ndio? Na anaishi Dodoma.
Eti anajifanya na digrii mbili.
Ana digrii mbili.
Digrii ya kwanza amesoma mazingira, ya pili amesoma utafiti Kilimanjaro.
Ya pili. Sasa nyinyi mnamfanyia hivi asizae asipate ajira kwa nini?
Hatutaki.
Hamtaki. Unajua ni mlokole wa miaka karibu 20. Wale wanalala madhabahuni, wanalala wapi? Shetani haogopi hicho. Anaogopa Yesu uliye naye. Mlimwingiaje?
Tulimvaa tu.
Mlimvaa. Kwani mnamtesa sasa niambie?
Hatutaki afanikiwe.
Hamtaki.
Ana nyota kali. Ana nyota kali. Hatari. Ana nyota kali, ana nyota kali.
Lakini mlikuwa mnajua ametoka Dodoma kuja ili kanisa, mlijua kwamba mtakwepa. Mmezoea kuchenga chenga hapa.
Maana tulikuwa tunamzuia asije.
Mlikuwa mnamzuia. Sasa Yesu amwanasa. Haya, funga milango, bye bye.